The mega prophets have been coming to us oftenly
Hivyo basi manabii wa Bwana wamekuwa wakitukujia mara kwa mara
with the vision, the current vision of 14th May 2026, the visions of the coming of the Messiah
hapa, maono ya kuja kwake Masihi ambayo Bwana aliona.
that the Lord saw. I may not give you exactly the way he spoke,
Huenda nisikupe hasa jinsi alivyonena,
but I want to advise you to make sure that you listen to that vision.
bali ningependa kukuhakikisha kwamba usikize hayo maono,
Because they have repeated it again and again until I feel no, there is something hatujaishika.
maana wamerudia mara na mara nyingine tena mpaka kwamba nahisi ya kwamba kuna jambo ambalo hatujalishika.
Because when the Messiah came with the glory,
Kwa sababu wakati Masihi alipokuja na utukufu
and the glory, he remained in the sky
na akabaki pale juu angani na kisha akalichukua kanisa, na upande ule mwingine wa maono
and he took the church. And the other side of the vision, the mega prophet saw the beast.
manabii wakuu sana wa Bwana wakamuona mnyama,
And so he is insisting to the church.
na hivyo basi analisisitizia kanisa.
The church is for the first vision of being raptured.
Kanisa ni kwa ajili ya ile maono ya kwanza ya kunyakuliwa,
Not this other one where they will face the beast.
sio pande hii nyingine ambao watakumbana na yule mnyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And so, when the Lord highlighted this vision,
Hivyo basi wakati Bwana aliposisitiza kuhusu haya maono,
he spoke to the church previously.
alizungumzia kanisa hapo awali, na Bwana akasema
And the Lord said that this church does not understand who she is.
ya kwamba hili kanisa halielewi kwamba yeye ni nani, kwa sababu watu huja kanisani na baada ya kuja kanisani wanalisikiza neno la Bwana
Because people come to church, and after coming to church, they listen to the word of God. Then they realize they are sinners.
na kisha wanagundua kwamba ni watenda dhambi.
After listening to the word of God, you realize you have sinned.
Baada ya kulisikiza neno la Bwana unagundua ya kwamba umetenda dhambi.
You looked at somebody's thigh and lusted, that is sin.
Ulitazama mapaja ya mtu fulani ukamtamani kingono, hiyo ni dhambi.
You walked in a miniskirt, men have lusted at you, and then as a woman you think that is sin.
Ukatembea katika minisketi, wanaume wamekutamani, kisha unadhani kama mwanamke unaona hiyo ni dhambi.
The Lord said, many a time we stop at that.
Bwana anasema mara nyingi tunakomea hapo.
Nimekubali mimi ni mwenye dhambi.
Nimekubali kwamba mimi ni mwenye dhambi,
And then you stop at that.
na kisha unakomea hapo.
That salvation will not take you to heaven.
Hiyo wokovu haitakupeleka mbinguni.
After knowing that you are a sinner,
Baada ya kujua kwamba wewe ni mtenda dhambi,
you need to address sin in your life.
unastahili kushughulikia dhambi katika maisha yako.
And addressing sin in your life,
Na kushughulikia dhambi maishani mwako
it means after identifying that you are a liar,
inamaanisha kwamba baada ya kutambua kwamba wewe ni muongo,
after identifying
baada ya kutambua
that you are immoral,
ya kwamba wewe ni msherati,
that act should make you sorrowful, groan.
hilo tendo linastahili kukuweka huzuni, uomboleze,
Uhuzunikie ya kwamba umetenda dhambi.
uhuzunike ya kwamba umetenda dhambi.
Now, when you groan about it,
Hivyo basi unapohuzunika kwa sababu yake,
it leads you into repentance.
inakuelekeza katika toba.
Repentance is crying to God to have mercy on you
Toba ni kumlilia Bwana akurehemu kwa sababu umetenda dhambi, na baada ya kutubu
because you have sinned. And after repentance, never again will you ever go there.
hautawahi tena kamwe kurudi pale.
Now the Lord said, the church has stopped there also.
Sasa Bwana anasema kanisa pia limekomea hapo baada ya kutubu, na kisha wakakoma hapo.
After repenting, and then they stopped there. They did not invite the mighty Holy Spirit in their heart.
Hawakumkaribisha Roho Mtakatifu mkuu katika mioyo yao.
And yet, in this world, you cannot do salvation without the help of the Holy Spirit.
Na ila hali katika dunia hii hauwezi tekeleza wokovu pasipo na msaada wa Roho Mtakatifu.
I don't know if you're getting me. Clap to the Lord if you're getting me.
Sijui kama unanipata, mpige Bwana makofi kama unanipata.
I will not take long, but I want us to understand this chronology.
Sitachukua muda mrefu, bali nataka tuelewe mfululizo huu.
Lest we sit in the church, we call ourselves names,
Huenda tuketi kanisani, tujiite majina, Na kisha katika hiyo siku
and then on that Day, you become the church at the door.
ufanyike kanisa pale langoni, kanisa la Bwana Bwana.
The Lord, Lord Church. Now, the church that has not addressed her sin
Sasa kanisa ambalo halijashughulikia dhambi zake
is the church that is trying to manage her own sin.
ni kanisa ambalo linajaribu kushughulikia dhambi zake.
I don't know if you're getting me.
Sijui kama unanipata.
You want to manage your sin.
Unataka uzishughulikie,
You want to handle your sin.
unataka uzidhibiti, uzishughulikie,
And yet you yourself, you are weak.
ilhali wewe mwenyewe ni mdhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
You have Jesus.
Uko na Yesu, amekutumia Roho Mtakatifu.
He has sent us the Holy Spirit. The Holy Spirit is available to help you.
Roho Mtakatifu yupo kukusaidia,
But you want to do it on your own.
lakini wewe unataka uifanye mwenyewe.
That's why when the Holy Spirit tells you,
Ndiposa Roho wa Mungu anapokuambia
if you want to overcome this immorality,
ukitaka kushinda uasherati huu,
don't watch pornography.
usitazame filamu za pornografia,
But you, because you want to manage your own salvation,
lakini kwa sababu unataka udhibiti wokovu wako mwenyewe, unasema najua, mimi najua jinsi ya kuidhibiti, naenda tu katika hii site nami nitaweza kuidhibiti, sitaanguka.
you say, I know how to handle. I'll just go on this site and I will manage. I will not fall. We say, Mzee, don't go to a widow's house alone.
Tunasema mzee, usiende kwa nyumba ya mjane peke yako.
The Lord is instructing the church
Bwana analieleza kanisa, kulisaidia kanisa kushinda dhambi.
to help the church to overcome sin. And then he says, don't go to a widow's house alone.
Na kisha anasema usiende kumtembelea mjane peke yako.
Wewe saa hiyo wewe ndio mwinjilisti bomba.
Kwa hivyo saa hiyo wewe ndio mwinjilisti bomba.
Unaenda kwa mjane peke yako for evangelism.
Unaenda kwa mjane peke yako kwa ajili ya uinjilisti.
Will you overcome?
Je, utashinda?
The Lord is telling us, you cannot do salvation alone.
Bwana anatuambia hauwezi tekeleza wokovu kwa nafsi yako mwenyewe.
You need the help of the Holy Spirit.
Unastahili msaada wa Roho Mtakatifu.
And the Spirit of the Lord in this church, he speaks and loudly.
Na Roho Mtakatifu katika hili kanisa anazungumza tena kwa sauti ya juu.
He has taught us how to dress.
Ametufunza jinsi ya kuvaa,
Not that it is a fashion, but it is a way of overcoming sin.
sio kwamba ni fasheni, bali ni njia moja wapo ya kushinda dhambi.
But when you unataka kukosoa Roho Mtakatifu,
Lakini wewe kama unataka kumkosoa Roho Mtakatifu,
you feel no, he did not think well.
unahisi hapana, hakufikiria vizuri, ninahitaji kukaza kidogo,
I need to tighten kidogo. How will people know that I have hips?
watu watajuaje kwamba niko na hips?
And I want to show them.
Nami nataka niweze kuwaonyesha.
In the other church, they used to tell us, in the youth conference, show us the Lord's creation.
Katika yale makanisa mengine walikuwa wanatuambia kwamba tuonyeshe uumbaji wa Bwana, tuonyeshe uumbaji wa Mungu,
Uumbaji wa Mungu. The fall outside there.
umwanguko uliopo pale nje.
So worshipers come in church naked.
Hivyo basi waabudio wanakuja kanisani wakiwa uchi
In the name they are showing people the Lord's creation.
kwa jina ya kwamba wanaonyesha watu uumbaji wa Mungu,
And so they propagate immorality in the house.
na hivyo basi wanaleta uasherati ndani ya nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
And we talk about the instructions of the Lord.
Je, tuweza zungumza kuhusu maagizo ya Bwana?
Because the Lord knows what is in the heart of man.
Kwa maana Bwana anajua kilichomo ndani ya mioyo ya wanadamu.
He is the one who created me.
Yeye ndiye aliyeniumba, ananijua bora kuliko jinsi ninavyojijua.
He knows me better than I do. And so when he tells me to cover my hair,
Na hivyo basi anaponiambia nifunike kichwa changu, nywele katika
hair in a woman, mwanamke, it should be private.
mwanamke inastahili kuwa jambo la siri.
Why?
Kwa sababu gani?
These are some of the items that the devil used to lure men with.
Hizi ndio vipengee ambavyo shetani anavitumia kuwaangusha wanaume.
And we know.
Na tunajua,
And that's why when a woman wants to bring you down,
na ndiposa mwanamke akitaka kukuleta chini, atakuleta chini, hata atajifunika na ajivike jinsi nimejivika.
she will bring you down. She will even cover herself and dress the way I'm dressed. But because she knows that her neck
Lakini kwa sababu anajua kwamba shingo lake huzungumza.
speaks. So you know, women, we have some neck that speak.
Unajua wanawake tuko na shingo zingine ambazo zinazungumza.
Zimekata nini?
That is direct translation. Zimekata magetheri. Hallelujah.
Hallelujah.
So she will come talking to you, but she knows what she's doing to you.
Basi atakuja akiwa anakuzungumzia, lakini anajua kila ambacho anakutendea.
If you are not sharp in the spirit, she will bring you down.
Kama hauko hodari kiroho, atakuangusha.
Because she will just be doing it and doing it.
Kwa sababu atakuwa anaifanya tu hivyo na kuifanya tu.
And you think the Lord has visited me.
Nawe unadhani ya kwamba Bwana amenitembelea,
Kumbe she is bringing you down.
kumbe anakuangusha.
The visitations of God cannot bring you into immorality.
Mitembeleo ya Bwana haiwezi kuleta katika uasherati.
Men, can we talk?
Wanaume tunaweza zungumza.
A woman can rise up just for you
Mwanamke anaweza toka chini kwa ajili yako tu ili akuangushe.
to bring you down. Be careful.
Makinika.
Rely on the Holy Spirit.
Mtegemee Roho Mtakatifu.
Depend on the Lord.
Mtegemee Bwana.
The Lord said, the reason why the church will miss heaven,
Bwana anasema sababu ya kwamba kanisa litakosa mbinguni,
the glorious Lamb has already been seen,
mwana kondoo wa Mungu tayari amekwisha onekana,
and there are people who will not enter heaven,
na kuna watu ambao hawataingia mbinguni
is because they did not handle this.
ni kwa sababu hawakushughulikia hii.
They did not handle sin in their lives.
Hawakushughulikia dhambi katika maisha yao.
They did not handle sin in their hearts.
Hawakushughulikia dhambi katika mioyo yao.
They only changed.
Walibadilika tu.
They changed the dressing.
Walibadilisha mavazi, wakabadilisha lugha.
They changed the language. You say, praise the Lord.
Unasema Bwana asifiwe, hata semi amen.
Hata semi amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, yani ako sawa.
Yani ako sawa, amejazwa, kumbe ni ukora,
Amejazwa. Kumbe ni ukora. Having a form of godliness, but they have not allowed the Holy Spirit to work in them.
akiwa na hali fulani ya utauwa, lakini hawajamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yao.
Are the keyboardists there?
Je, wacheza vinanda wako pale?
Can we talk today?
Je, tunaweza zungumza leo?
I realize whether you are young, the devil will not look at you as you are young.
Niligundua ya kwamba hata ukiwa mchanga, shetani hata kuangalia kwamba wewe ni mchanga, hata kusaza.
He will not spare you. That's why we must help our children, however young they are.
Ndiposa lazima tuwasaidie watoto wetu hata kama ni wachanga kiasi gani.
And so the Lord said, when you don't handle sin in your life,
Kwa hivyo Bwana anasema iwapo hautashughulikia dhambi katika maisha yako, na unajua unapotenda dhambi, unajua
and you know when you sin, you know there are three people you can never lie to.
kuna watu watatu ambao huwezi wadanganya.
Number one, the condition of my heart.
Nambari ya kwanza, hali ya moyo wangu.
If there is any man here I'm lusting at,
Kama kuna mwanaume fulani hapa ambaye namtamani kingono, je, unaweza jua?
can you know? You. I'm just lusting. I've never talked to him, but I'm lusting. Can you know?
Natamani tu, sijawahi mzungumzia, lakini je, unaweza jua?
Unaweza jua natamani mwanaume fulani.
Unaweza jua natamani mwanaume fulani hapa, lakini mimi naweza kosa jua.
But mimi ninaweza kosa kujua. I need answers.
Nahitaji majibu.
I will know. I cannot lie to myself.
Siwezi nikajidanganya.
I cannot lie to the devil because he's the father of lies.
Siwezi kudanganya shetani, maana yeye ndiye baba wa uongo.
And I cannot lie to God.
Na siwezi mdanganya Mungu.
So if at all I throw my eyes and I lust at a man,
Na hivyo basi naporusha macho yangu na kumtamani mwanaume fulani, ninajua.
I know. And so the Lord is saying, when I don't address that lust
Na hivyo basi Bwana anasema, wakati sitashughulikia hiyo tamaa ya uasherati katika moyo wangu, hakuna aliyeiona.
in my heart, nobody has seen it. I don't have evidence. The generation of the evidence. I don't have evidence to show the next.
Sina ushahidi, kizazi cha ushahidi kuonyesha mjirani yangu, lakini moyoni mwangu najua
But in my heart, I know. The Lord was telling the church, that is the time now to work on it.
Bwana alikuwa analiambia kanisa, huo ndio wakati sasa wa kuishughulikia.
That is the time to catch that lust and take it to the Holy Spirit.
Huo ndio wakati ya kushika hiyo tamaa na kuipeleka kwa Roho Mtakatifu na kumwambia Roho Mtakatifu, macho yangu bado yanatamani.
And tell the Holy Spirit, my eyes are still lusting. I looked at that man in the office.
Nilimtazama huyo mwanaume katika afisi, Bwana wangu, nimetenda dhambi, nimekuangusha tena, nisaidie Bwana.
My Lord, I've sinned. I have failed you. Help me, Lord. But the church has failed.
Lakini kanisa limekosa, badala yake twafunika.
Instead, we cover it. Nobody has seen me.
Hakuna aliyeniona, hakuna anayejua.
Nobody is aware. And then you take a kiraka and patch it.
Na kisha unachukua kiraka na kubandika, unafunika hilo dhambi.
You cover that sin.
You are in the office, you are an accountant.
Uko katika afisi, wewe ni accountant.
And you have conned your boss some money.
Na kisha umelaghai mkuu wako kazini pesa fulani.
You know very well you have stolen.
Unajua vyema kabisa ya kwamba umeiba.
Nobody has, hata hujapatikana, the books have balanced.
Hata hujapatikana, vitabu vimesawazishika.
But inside you, you know.
Lakini ndani ya roho yako unajua.
The Lord is now telling us, if you want to enter the heaven that the Lord has already shown his mega prophet,
Bwana sasa anatuambia, iwapo unataka kuingia mbinguni ambayo Bwana ameonyesha manabii wake wakuu,
make sure you yourself
hakikisha kwamba wewe mwenyewe nafsini mwako, enenda katika moyo wako,
go into your heart. Look at the love of money in your heart
kisha chunguza ule upendo wa pesa ndani ya moyo wako, na uje kwa Roho Mtakatifu
and come to the Holy Spirit and tell him, Father, this is the problem I have.
na umwambie, Baba, hii ndio shida ambayo niko nayo.
This is the weakness I carry.
Huu ndio udhaifu ambao nimeubeba.
I cannot pretend anymore.
Siwezi kujidanganya mara tena zaidi.
I have a problem here.
Niko na shida mahali hapa.
And so the Lord said, the church has never handled this in their hearts.
Na hivyo basi Bwana anasema kanisa halijawahi kushughulikia jambo hili katika mioyo yao.
And so they want to handle them themselves.
Na hivyo basi wanataka wajishughulikie wenyewe.
They want to manage that sin themselves.
Wanataka wadhibiti dhambi hizo kwa nafsi zao wenyewe, kwa kiwango kwamba
To an extent, if I come and tell Mama Biero,
nikija nimwambie Mama Abiero, naona umekosa, nini nimefanya?
naona umekosa. Ni nini nimefanya? Yani, it's like there is nothing wrong.
Ni kana kwamba hakuna kitu kibaya.
We even carry grudges in our midst.
Hata tunabeba visasi miongoni mwetu.
Because somebody told you, hey, mamake muntu, sioni ukiwa vile unakuanga.
Maana mtu akikwambia kwamba mamake mtu asioni ukiwa vile unakuanga,
But because you have protected that sin in your heart,
lakini kwa sababu umelinda hiyo dhambi katika moyo wako,
you have given sin in your heart security.
umepatia dhambi katika moyo wako usalama, ulinzi mkali,
Ulinzi kali. Umeweka mbwa kali kwa mlango.
Umeweka mbwa kali kwa mlango,
You have not allowed the Holy Spirit to enter and remove that sin.
haujaruhusu Roho Mtakatifu aingie aondoe hilo dhambi.
And so you remain in the church, a clandestine Christian.
Hivyo basi unabaki kanisani Mkristo Mkristo mkora,
Mkora. Bandia.
Mkristo bandia.
You have changed somebody. When somebody looks at me dressed like this,
Umebadilika. Mtu anapokuangalia umevaa namna hivi,
they always trust us.
kila mara wanatuamini.
I see it in town.
Ninaiona pale mjini,
When visitors visit Nairobi and they don't know where which street is,
wageni wanapotembelea Nairobi na hawajui eneo gani iko wapi,
you will see them run to me when I'm passing.
utawaona wananikimbilia ninapopita.
We are many people there, but unaona nakuita, mama, ujue wewe najua utanisaidia.
Kuna watu wengi sana hapo, lakini anakuja anasema, mama, najua wewe utanisaidia.
OTC na kuanga wapi?
OTC inakuanga wapi?
Na tuko tu OTC, ni kwa kuwa tu hajui ni pale.
Na tuko tu OTC. Ni vile tu hajui ni pale.
They will always come to somebody who has dressed like,
Kila mara watakuja kwa mtu ambaye amejivika namna hivi,
because they see this is Jesus.
kwa maana wanaona hii, wanaona huyu ni Yesu.
But this clandestine Christian
Lakini huyu Mkristo mkora
who has not handled the sin in her heart,
ambaye hajashughulikia dhambi iliyo katika moyo wake,
when somebody will come close to him,
mtu atakapokuja kando yake,
Mzee Ouma, niko na pesa yangu hapa, nimepata kwa miwa, kwetu tunapanda miwa, nimevuna miwa.
Mzee Ouma, niko na pesa yangu hapa, nimevuna miwa, sina account na sitaki kuharibu pesa zangu, utaniwekea?
I don't have an account, but I don't want to waste my money. Utaniwekea? Najua we ni mzee wa kanisa.
Najua wewe ni mzee wa kanisa, nami naleta pesa kutoka kwa miwa.
And I bring money ya kutoka kwa miwa. Aniwekee nini? This clandestine Christian, that is the time he will misuse this money until this person will wonder, but I thought he was a pastor.
Huyu Mkristo mkora, hiyo ndio wakati atatumia vibaya hizi pesa, hadi mtu atashangaa kwamba nilidhani kwamba huyu ni mchungaji, nilidhani kwamba ni mchungaji.
I thought he was a pastor. Meaning, wewe ni mkora.
Inamaanisha kwamba wewe ni mkora.
Let me use this illustration.
Acha nitumie hii kama mfano.
When you're traveling and going to Mombasa, you are going to Mombasa.
Unapotembea na kwenda pale Mombasa,
Anybody with a felt pen or a pen? It is always written on the roads.
kila mara imeandikwa katika barabara,
There are always signposts on the road like this. Mnaonaga?
Kila mara ziko barabarani namna hiyo, huwa mnaona.
So you know that Mombasa is this way.
Basi unajua kwamba Mombasa iko pande hii.
Mmeona kitu kama hiyo kwa barabara?
Umewahi ona kitu kama hii kwa barabara?
They tell, no, then say, oh, Mombasa ni huku.
Oh, Mombasa ni huku.
But you, because you did not work in your heart, you only change the outside.
Lakini wewe, kwa sababu haukufanyia moyo wako kazi, ulibadilisha tu mavazi ya nje.
You are pointing, Mombasa is this.
Unakonyezea Mombasa ndio hii.
You have changed the thing like this.
Umebadilisha jambo hilo kitu namna hivi.
So the driver will be driving to Mombasa,
Dereva atakuwa anaendesha kuelekea Mombasa akidhani kwamba anaenda Mombasa, kumbe anaenda Kisumu.
thinking it's Mombasa. Kumbe he's going to Kisumu. You are misleading people
Unawapotosha watu
when you don't change your heart and you only change outside.
wakati haujabadilisha moyo wako na unabadilisha tu mavazi ya nje.
You are misleading the sheep of Christ when you don't change from within.
Unawapotosha kondoo wa Kristo wakati haujabadilika kutoka ndani.
They will come to you, marry.
Watakujia wewe,
They want to marry you because you are a church girl.
wanataka wakuoe kwa sababu wewe ni binti wa kanisa.
She looks humble.
Anaonekana mnyenyekevu, anaonekana mwema.
She looks good. The way she brought that water on the bishop's table.
Jinsi alivyoleta hayo maji katika meza ya askofu.
She is humble.
Huyo dada amenyenyekea.
Na ndugu anaangalia vile amepanga.
Na ndugu anaangalia vile amepanga.
She looks,
Anaonekana mnyenyekevu.
kumbe inside her, she has never changed the heart.
Kumbe ndani ya moyo wake hajawahi badilisha moyo.
She only changed the garment.
Alibadilisha tu mavazi.
When you marry that woman and ask her, mama, si unileteko maji vile ulipelekea overseer.
Unapooa mwanamke sampuli hiyo na umwambie mama, si uniletee maji jinsi ulivyopelekea mwangalizi.
Hujui mahali mfereji iko.
Hujui mahali mfereji iko?
Thou she has changed.
Sasa amebadilika.
I don't know if you are getting sense.
Sijui kama unanipata.
Is somebody understanding me?
Je, mtu ananifahamu?
The Lord is now lamenting to this church
Bwana sasa anaombolezea kanisa hili
that we need to have
ya kwamba tunahitaji kuwa
a change of everything in our lives,
na mabadiliko ya kila kitu maishani mwetu,
that we may represent what we are.
ili kwamba tukaweze kuwasilisha kile ambacho sisi ni hivyo.
If you say you are born again,
Ukisema ya kwamba umeokoka,
then true you are born again.
basi hakika ni kweli umeokoka.
And the Lord said, the reason why the church is behaving like that
Na Bwana anasema sababu ya kwamba kanisa linajiendeleza namna hivyo
is because it doesn't have power.
ni kwa sababu halina nguvu.
They have lived, they left the source of power
Waliacha chanzo cha nguvu
and they went in their own understanding.
na wakaenda kwa ufahamu wao wenyewe.
And that's why the church is suffering.
Na ndio sababu kanisa linateseka,
And that's why people are still struggling with sin.
na ndiposa watu bado wanang'ang'ana na dhambi.
When you abandon the source of power that the Lord has given you,
Ukiachana na chanzo cha nguvu ambazo Bwana amekupa, kisha unatambua ya kwamba hautakuwa tena na nguvu.
then you realize you will be powerless. The devil was not born yesterday.
Shetani hakuzaliwa jana.
Don't underrate, don't undermine the devil.
Usimdharau shetani.
I know we used to sing tutamkanyagia chini na tumweke teke na tupige teke. The devil is not a joke.
Shetani sio mizaha.
Don't think utakanyagia tu yeye chini na uko na usherati yake.
Usidhani kwamba utamkanyagilia chini na uko na usherati yake.
Don't think utatapa yeye teke
Usidhani kwamba utamchapa teke
and you are still gossiping like him.
na bado unasengenya kama yeye.
Are you aware of the source of your power?
Je, unajua nguvu, unajua chanzo cha nguvu zako ziko wapi?
Wave unto the Lord.
Mpungieni Bwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You cannot undermine the devil.
Hauwezi ukampuuzilia ama kumdharau.
That is where the problem is in the church.
Hapo ndipo kuna shida kanisani.
They undermine the devil and his sin.
Wanamdharau shetani na dhambi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
And so the Lord said, the source of power is in the book of Daniel chapter 7 verse 13
Na hivyo basi Bwana anasema chanzo cha nguvu iko katika kitabu cha Danieli mlango wa 7 mstari wa 13 hadi 14.
hadi 14. The word of God says,
Neno la Bwana linasema
Daniel chapter 7 13
Danieli 7:13 hadi 14.
Up to 14. This is the word of God.
Hili ndilo neno la Bwana.
In my vision at night, I look, and there before me was like a son of man coming with the clouds of heaven. He approached the Ancient of Days, and he was led in his presence.
Katika maono yangu ya usiku nalitazama, na mbele yangu nikamwona anayefanana na mwana Adamu akija pamoja na mawingu ya mbinguni. Akamkaribia huyo mzee wa siku na akaongozwa mbele zake.
Verse 14.
Mstari wa 14.
Listen to this kind of power.
Sikiza aina hii ya nguvu.
He was given authority, glory, and sovereign power.
Akapewa mamlaka, utukufu na ufalme wenye nguvu.
All nations and people of every language worshipped him.
Na watu wa kabila zote, mataifa na watu wa kila lugha wakamwabudu.
Hallelujah.
Hallelujah.
His dominion is everlasting dominion
Utawala wake ni utawala wa milele
that will not pass away.
ambao hautapita, na ufalme wake
And his kingdom is one that will never be destroyed.
ni ule ambao kamwe hautaangamizwa.
I expected somebody to celebrate.
Nilitarajia mtu asherekee.
That is my God.
Huyo ni Mungu wangu, Mungu ambaye namtumikia.
The God I serve. His kingdom will never be destroyed.
Ufalme wake hautawahi kuangamizwa.
How come you are in the church and the devil of immorality is destroying you kawaida?
Imekuwaje huko kanisani na shetani na uasherati anakuharibu tu kawaida?
Do you really have this power?
Je, uko na nguvu aina hii?
His dominion is everlasting, and his kingdom, it will never be destroyed.
Mamlaka yake ni ya milele na ufalme wake wala haitaharibiwa.
Meaning, for as long as I'm with Jesus, I am a winner.
Inamaanisha kwa mradi tu niko na Yesu, mimi ni mshindi.
Hallelujah.
Hallelujah.
For as long as I have the Messiah,
Bora tu niko na Masihi.
it doesn't matter what the devil does.
Haijalishi shetani anafanya nini.
He can take away my business.
Anaweza ondoa biashara yangu.
He can frustrate me.
Anaweza nitesa tesa.
I remember there was a time they always frustrate watu wa Kanjo. I don't know what's wrong with them. They frustrate you. You have paid. You have receipt, but they still frustrate you.
Watu wakanje, umelipa, uko na rishiti kila kitu, lakini bado unakutesa tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But because you have Jesus, you will not care about them.
Lakini kwa sababu uko na Yesu, hautajali kuwahusu.
You will care about your God.
Utajali kuhusu Mungu wako.
His kingdom will never be destroyed.
Ufalme wake hautawahi kuangamizwa.
And so when you walk, you walk with the courage, because I know the kingdom I have, it is an everlasting kingdom, and it will never be destroyed.
Na hivyo basi unapotembea, unatembea na ujasiri, kwa sababu unajua ufalme nilio nao ni ufalme unaodumu milele na hautawahi kuharibiwa.
Whether my husband will destroy me by beating me,
Hata kama mume wangu ataniharibu kwa kunipiga, lakini najua
but I know a kingdom is coming, everlasting kingdom that will never be destroyed.
ufalme unakuja, ufalme wa milele ambao hautaharibiwa.
Don't bow down to sin
Usiinamie dhambi kwa sababu ya nguvu tunazokumbana nazo, kwa sababu ya changamoto tulizo nazo.
because of the forces we face, because of the challenges we have. Hallelujah.
Hallelujah.
And so the Lord said, this is the God we serve.
Hivyo basi Bwana anasema huyu ndiye Mungu tunayemtumikia.
Jesus Christ, he has all the authority.
Yesu Kristo anayo mamlaka yote, anazo nguvu zote.
He has all the power. He is sovereign.
Yeye ni mtawala, na utawala alionao mataifa yote na kabila zote na watu wanamwabudu, na utawala wake ni utawala wa milele ambao hautapita.
And the power he has, all nations and people and language, they worship him. And his dominion is an everlasting dominion that will not pass away. We are here to stay, somebody.
Tuko hapa kudumu watu.
Huruma inakaa ni sijui nimetoka, unajua nimetoka Migori kwa revival. Na hapa mnaniangalia mnanicheki, maliza bana. I'm telling you, we are here to stay.
Ninawaambia kwamba tuko hapa kudumu kwa sababu ufalme wake hautawahi kuangamizwa kamwe.
Because his kingdom will never be destroyed. Never. And so, all that we need is to have Jesus.
Hivyo basi yote tunayohitaji ni kuwa na Yesu, na ndiyo Yesu yule yule ambaye alitupa yale mamlaka,
And it's the same Jesus who gave us that authority. The authority that he has.
mamlaka ambayo ako nayo.
He has now given us the mighty Holy Spirit,
Ametupa sasa Roho Mtakatifu mkuu ili kwamba akaweze kutusaidia
that he may now help us to overcome anything that is suppressing us.
kushinda mambo yote yanayotufinyilia.
I was seeing in my own eyes
Nilikuwa naona kwa macho yangu mwenyewe
that it becomes A responsibility of an individual.
Inakuwa majukumu ya mtu binafsi.
Every day you wake up in the morning,
Kila siku unapoamka asubuhi,
I need to identify what is this that is pulling me down.
ninahitaji kutambua kwamba ni jambo gani hili ambalo linaniangusha.
Is it lies?
Je, ni uongo?
Then I need to work on it by inviting the Holy Spirit to help me overcome it.
Basi nahitaji kuishughulikia kwa kumruhusu Roho Mtakatifu, kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu aje ndani yangu.
Because the Lord has kept all the treasures in the Holy Spirit
Kwa maana Bwana amewekeza hazina zote ndani ya Roho Mtakatifu
so that you may overcome sin.
ili kwamba ukaweze kuishinda dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a battle on a daily basis.
Kunazo vita kila kuchao.
You wake up in the morning, straight from the bed, there is a battle.
Unaamka asubuhi, kutoka tu kwenye kitandani kuna vita.
If you will be genuine,
Kama uniambia ukweli,
even just praying after waking up,
hata kuomba tu baada ya kuamka kila mara ni vita.
it's always a battle. You have just woken up, you have acknowledged in your heart that, hey, Mungu ameniamsha.
Umeamka tu, umetambua katika moyo wako kwamba Mungu ameniamsha, lakini kupiga tu magoti na kumwomba Mungu ni vita.
But just kneeling down and praying to God is a battle. Then you realize you need to fight.
Unagundua ya kwamba unahitaji kupigana.
How come he overcame yesterday, I did not pray?
Imekuwaje ulishinda jana haukuomba,
And then today he also wants to overcome.
na tena leo pia anataka ushinde,
And then he wants to overcome ili nisiombe.
anataka anishinde ili nisiombe,
And yet God has assured us victory when you are on his side.
na ilhali Bwana ametuhakikishia ushindi ukiwa katika upande wake.
We need power.
Tunahitaji nguvu.
The church needs power of the mighty Holy Spirit.
Kanisa lahitaji nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu.
And this thing, I've sung it again and again.
Na jambo hili nimeliimba mara na mara tena nyingine.
It's the time you will get the Holy Spirit.
Wakati utakapompata Roho Mtakatifu mkuu,
The Holy Spirit will always reveal to you your sin.
Roho wa Mungu kila mara atakufunulia dhambi zako.
At the end of the day, when you are doing a Bible study
Na mwisho wa siku unapofanya masomo ya Biblia na unataka kuomba,
and you want to pray, he will show you your sin.
atakukonyezea dhambi zako.
The church needs to mature.
Kanisa la stahili kukomaa.
Let us come out of this place where people are even struggling. Umefanya dhambi tu hadharani, but we must just squeeze repentance from you.
Lazima tutoke mahali hii ambayo tuko ya kwamba umefanya dhambi hadharani, lakini lazima ufinyiliwe kwanza ndio dhambi itoke ndani yako, ndio toba itoke ndani yako.
We are squeezing repentance from you
Tunafinyilia toba ndio itoke.
until you get evidence.
Hadi
Yeah, it is true, but sikumaanisha. It is true, but
sikumaanisha.
so you waited for people to prop you, for people to push you. Rev asimame huku, huyu asimame. I mean, excuse me. Don't you have the Holy Spirit?
Ulingoja ya kwamba watu wakusukume, kila mtu asimame hapa, mwingine asimame pale. Tafadhali, je, hauna Roho Mtakatifu?
When you have the Holy Spirit, he will reveal to you your sin.
Ukiwa na Roho Mtakatifu atakufunulia dhambi zako.
And so even when overseer comes and tell you, hey, you are a sinner, you are ready. You are ready. You're telling, me, it is true, I'm a sinner.
Na ni kweli. Basi mwangalizi anapokuja na kuambia kwamba umefanya dhambi, unasema kwamba hakika ni kweli nimefanya dhambi, niliiona nami nimeiaibikia dhambi zangu.
I saw it and I'm ashamed of my sin. And then you go through the process of groaning about it, repenting, never to go back there, by the help of the Holy Spirit.
Na kisha upitie hizo hatua ya kuomboleza juu yake na kutubia, wala usirudi huko tena, kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
The biggest problem we have, people don't love the Holy Spirit.
Shida kubwa tuliyo nayo, watu hawampendi Roho Mtakatifu.
They always sing, Bwana Yesu, wanaimba, nimekuja mbele za unifanye kama upendavyo, maisha yangu Baba,
Kila mara wanafanya dhambi, wanaimba maisha ya
maisha yangu, maisha yangu Baba, Baba, oh, unifinyange Baba,
unifinya,
unifinyange, Nyange Baba, Baba. And then the Holy Spirit comes
Na kisha Roho Mtakatifu anakuja kwa sababu ni mwaminifu.
because he is faithful. And then he starts kufinyanga.
Na kisha anaanza kufinyanga.
Do you know the meaning of kufinyanga?
Je, unajua maana ya kufinyanga?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
CBC wako wapi?
CBC wako wapi?
Wao ndio wanatumiaga ile matope yao inaitwaje? This class wa model. Mnajua jinsi ya kumodel? How do you do the modeling?
Je, unafanyaje ufinyanzi?
Wewe ni grade 9. See, you modeled. Do you just touch it? You squeeze it, si ndio? You shape it. Now when the Holy Spirit comes in your heart,
Wakati Roho Mtakatifu anapokuja katika moyo wako, anataka akubadilishe ili ufanyike uumbaji mpya.
he wants to transform you, that to become a new creation. Now he will start modeling you.
Basi ataanza kukufinyanga.
He will start by pinching you
Ataanza kwa kuchuna
and removing you from your friends.
na kukuondoa kutoka kwa marafiki zako.
That is when people will start saying,
Hapo ndipo utaanza kusema hapana, hata mnajua.
hapana, hata mnajua. Ujue tunakuaga na group yetu inatusaidia kwa matanga sana.
Ujue tunakuwa na grupu ambayo inatusaidia katika matanga sana.
Ever since I joined the church, they are threatening to leave me.
Tangia nilipoungana na kanisa, wanasema kwamba wataniacha, wanatishia.
And they promised they will, if I die, they will give me a tent and a house.
Na waliahidi nikikufa watanipa hema na has, gari la has.
And so, I don't want.
Na hivyo basi sitaki.
So you have blocked the Holy Spirit because you are preparing for your burial to go to hell.
Basi umemzuia Roho Mtakatifu kwa maana unajiandaa kwa ajili ya mazishi yako kwenda jehanamu.
The Holy Spirit, he will start by removing you
Roho Mtakatifu ataanza na kukuondoa
from the stories you always have with people.
kutoka kwa zile hadithi ambazo umekuwa ukisema na watu.
Maybe you have been making stories in your office,
Labda umekuwa ukitengeneza hadithi katika afisi yako, na kisha nakwambia hapana, hapana.
and then he tells you, no, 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 no. If you want to overcome this, now you stop it.
Ukitaka kushinda hii, sasa unaikoma.
You cannot start calling young girls darling,
Hauwezi anza kuita wasichana wadogo darling, sweetie, na wewe umeoa, uko na mume, na
sweetie, and you are married. You have a wife, and this girl is not your wife.
huyu binti sio mke wako.
You cannot.
Hauwezi.
The Spirit of the Lord will now tell you, now that you have invited me kukufinyanga,
Roho wa Mungu sasa atakwambia hivi kwamba umenialika kukufinyanga, usimkumbatie huyo binti.
don't hug that girl. But you sasa nitakaa aje?
Sasa nitakaaje?
You know we are going for hiyo ya kazi inaitwaga aje? Treat ile wanapelekwa Mombasa. I don't know why they love Mombasa. Inaitwaga aje the workers? Bankers wako hapa. Mnaita team building. They are going for team building.
Wanaenda kwa ajili ya ujenzi wa kikundi.
And so when you go for team building, they even give you dressing code.
Basi wakienda kwa ajili ya ujenzi wa kikundi, hata wanakupa jinsi ya kujivika
And they describe to you how you should dress.
na wanakuelezea jinsi utakavyojivaa, na unajua vyema kabisa wewe ni uko katika ndoa, uko na mwana, uko na mume, na mahali ambapo unaelekea pwani.
And you know very well, you are married, you have a husband. And where are you headed to? Pwani. And when you go there, they tell you, mama, leo ni leo.
Na ukienda pale wanakuambia mama, leo ni leo, pwani tupo leo, hakuna kuvaa official kirasmi, bikini.
Pwani tuko. Leo hakuna kuvaa official. Bikini. And then you just go because we were team building.
Na kisha wewe unaenda tu maana ulikuwa katika team building.
Imagine a whole me in a bikini.
Imagine mimi,
Just because we are building a team.
kwa sababu tunatengeneza kikundi.
For what?
Kwa sababu gani?
The Spirit of the Lord will tell you, you cannot lower your guard.
Roho wa Bwana atakwambia hauwezi kushusha ulinzi wako,
But when you go and compromise, you want to fit in.
lakini ukienda na ukubaliane, unataka ukubalike.
You know, I'm even supporting the tabernacle.
Unajua hata nashughulikia tabernacle, nikikosa huu mshahara nani atasimama naye?
If I miss this salary, who will support? The Lord is holy.
Bwana ni mtakatifu.
He doesn't need immorality for the tabernacle to be built.
Haihitaji usherati ili kwamba hekalu likaweze kutengenezwa.
He doesn't need corruption
Haihitaji ufisadi
The church to go.
Ili kwamba kanisa liende.
He needs holiness.
Anahitaji utakatifu.
When you lower the guard,
Unaposhusha ulinzi, basi umemzuia Roho Mtakatifu.
you have locked the Holy Spirit. Because it's the Holy Spirit who is helping you
Kwa maana ni Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kwa kukufinyanga, kukutenganisha na team building,
by kukufinyanga, separating you from the team building, that now you may build a team going to heaven.
ili kama ukatengeneza kikundi ambacho kinaenda mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so, blessed people, I can see my time is over.
Hivyo basi watu wabarikiwa. Naweza ona kwamba wakati wangu umekwisha.
But even as we talk about this, how I pray that you may get the gravity I had.
Lakini tunapozungumzia jambo hili bado, jinsi ninavyoomba ya kwamba ukaweze kupata ule uzito ambao niliusikiza,
That you cannot do salvation without the power of the Lord.
ya kwamba hauwezi tekeleza wokovu pasipo na nguvu za Roho Mtakatifu.
Our salvation is based on the power of the Lord.
Wokovu wetu inalinganisha,
Imetegemea nguvu za Mungu.
wokovu wetu imetegemea nguvu za Mungu.
Our salvation, it is based on the power of the Lord.
Wokovu wetu inategemea nguvu za Mungu.
Romans chapter 1 verse 19.
Warumi mlango wa kwanza 19.
Romans chapter 1 verse 19.
Warumi mlango wa kwanza 19.
The word of God says here, even as I finish up, but I pray that you may get the gravity.
Neno la Bwana linasema hapa, hata nikimalizia, lakini naomba ya kwamba ukaweze kupata huo uzito.
Since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them.
Kwa maana yote yanayoweza kujulikana kumhusu Mungu ni dhahiri kwao, kwa sababu Mungu mwenyewe ameyadhihirisha kwao.
Let me start from 18 so that you may get the gravity.
Wacha nianze kuanzia mstari wa 18 ili kwamba ukaweze kupata huo uzito.
The wrath of God is being revealed from heaven against all godlessness and wickedness of people who suppress the truth by their wickedness.
Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao.
Since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them.
Kwa maana yote yanayoweza kujulikana kumhusu Mungu ni dhahiri kwao, kwa sababu Mungu mwenyewe ameyadhihirisha kwao.
Look at the way God has made it plain to everybody in this world at this hour.
Tazama jinsi Bwana alivyodhihirisha yote kwa wakati huu na kuweka wazi kwa watu wote waliomo duniani.
He has made a distinction
Ameweka utofauti
between other people and the mega prophets of the Lord.
kati ya watu wengine na manabii wakuu sana wa Mungu.
He has visited the mega prophets of the Lord 32 times.
Amewatembelea manabii wakuu sana wa Mungu Baba mara 32.
Cripples are walking.
Viwete wanatembea, virusi vya ukimwi vinaponywa.
HIV healed. The Lord is making it plain to people
Bwana anaiweka wazi kwa watu wote
that once you walk in holiness,
ya kwamba mara tu utatembea katika utakatifu, jinsi wanavyotembea katika utakatifu, basi uko na nguvu.
the way they are walking in holiness, then you have power. You will have power to overcome all sin.
Utakuwa na nguvu ya kushinda dhambi zote.
You will have power to overcome the world.
Utakuwa na nguvu ya kushinda ulimwengu.
Hallelujah. The Lord has made it plain to us.
Hallelujah. Bwana ameiweka wazi kwetu, sio mara moja, sio mara mbili, bali kila mara, kila wakati.
Not once, not twice, but oftenly. Verse 17 of the same verse.
Mstari wa 17 wa mstari huo,
Okay. Romans chapter 1 verse 17.
samahani, kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 17, neno la Bwana linasema,
The word of God says, for in the gospel, the righteousness of God is revealed. The righteousness that is by faith from the first to last. Just as it's written, the righteous will live by faith.
kwa maana katika Injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so the Bible is helping us to understand
Na basi Biblia inatusaidia kuelewa
that we don't have an excuse.
ya kwamba hatuna kisababu.
There's no way you'll be in sin and say, no, I didn't know.
Hakuna jinsi utakavyokuwa ndani ya dhambi na kusema la, sikujua,
Because God has made everything plain in our hearts.
kwa sababu Bwana amedhihirisha mambo yote mbele zetu, Nasi twajua
And we know what is to be done and what is not to be done.
kile ambacho kinastahili kufanywa na kile ambacho hatustahili kufanya.
We know the standards of the Lord.
Tunajua viwango vya Bwana.
Even a drunkard knows.
Hata mlevi anajua,
Even a prostitute, they know.
hata makahaba wanajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So we cannot claim ignorant at this hour.
Basi hatuwezi jidai kwamba hatujui kwa wakati huu,
And then you want to fight the devil with his own articles.
na kisha unataka umpige shetani ilhali uko na vitu vyake.
He will never win that war.
Hautawahi shinda vita hizo,
Instead, he will win over you.
badala yake atashinda dhidi yako.
The church is walking without power
Kanisa latembea pasipo na nguvu,
because they have not invited the Holy Spirit in their lives
kwa maana hawajamkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao
and surrendered their lives to the Holy Spirit.
na kuyasalimisha maisha yao kwa Roho Mtakatifu.
Others are allowing the Holy Spirit to change some part of their lives
Wengine wanamruhusu Roho Mtakatifu abadilishe sehemu fulani ya maisha yao,
and not the whole life.
wala sio maisha yao yote kijumla.
And then we have ended up having Christian with patches.
Na kisha tumeishia kuwa na ule Ukristo uliowekwa viraka.
The devil knows very well that soon Jesus will be judging sin.
Shetani anajua vyema kabisa kwamba hivi karibuni Yesu Bwana atakuwa na hukumu dhambi,
And that's why he's attacking the church from within.
na ndio sababu analivamia kanisa kutoka ndani.
Number one, he has made the church to be comfortable in sin.
Nambari ya kwanza, amelisababisha kanisa liwe limestaarabika ndani ya dhambi.
You sin and you are comfortable in it.
Unafanya dhambi na umetulia tu ndani ya hiyo dhambi,
You are waiting for the day somebody will see.
unangoja ile siku ambayo mtu ataweza kukuona.
Now, as you're waiting, you also have some verses to protect that sin.
Na unapongojea pia uko na maandiko fulani ya kulinda hiyo dhambi,
You are also protecting that sin.
bado unailinda dhambi hiyo.
Comfortable in sin.
Umestaarabika sana ndani ya dhambi,
And yet what the Lord saw on 14th of May,
ile hali kila ambacho Bwana aliona tarehe 14 wa Mei,
he said, just enter through this door.
anasema ingia tu kupitia lango hili.
The devil has put more pressure on the Christian,
Shetani ameweka msukumo wa juu sana kwa Wakristo,
and yet man has not embraced the Holy Spirit who can help him resist the devil.
na ila hali binadamu hajamkumbatia Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuweza kumsaidia amshinde shetani.
The only way you can resist the devil
Jinsi tu ya kumshinda na kumpinga shetani
is total surrender.
ni kujisalimisha kikamilifu, sio kwa upande mmoja.
Not partial. Total surrender.
Kujisalimisha kikamilifu.
If you have a problem with the love of money,
Ukiwa na shida ya kupenda pesa, unajua vyema kabisa
you know very well, totally surrender
unajisalimisha kikamilifu kwa Roho Mtakatifu na kumwambia akusaidie ili kwamba akaweze kuchukua usukani
to the Holy Spirit and tell him to help you so that he may take over and now win for you.
na sasa akushindie.
We have just learned that his dominion will last forever.
Tumejifunza tu ya kwamba ufalme wake, utawala wake ni wa milele.
His kingdom will never be destroyed.
Ufalme wake hautawahi kuangamizwa.
And so the only best way you can overcome sin
Na hivyo basi njia iliyo bora tu ambayo unaweza kushinda dhambi kwayo ni kumkumbatia Roho Mtakatifu,
is to embrace the Holy Spirit. And when he will start molding you,
na atakapoanza kukufinyanga
don't run away from him.
usitoroke ufinyanzi wake.
Allow me to explain what it means to run away from the Holy Spirit.
Wacha nielezee kile ambacho inamaanisha kumtoroka Roho Mtakatifu, na kisha nitaifunga hapo.
And then I will close. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we in agreement?
Je, tumekubaliana?
Millicent, umekataa ama umekubali? Let us clap to the Lord.
Tumpige Bwana Yesu makofi.
I'm blessed to see her today.
Nimebarikiwa sana kumuona leo hii.
And I really thank God for her life.
Nami namshukuru Bwana sana kwa ajili ya uhai wake.
Indeed, she is a miracle of the Lord.
Hakika yeye ni muujiza wa Bwana.
Somebody clap to the Lord.
Mtupige Bwana Yesu makofi.
In the book of Genesis, chapter 3, as I finish up, I want us to see what happened during the fall of man.
Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 inapomalizia, nataka tuweze kuona nini ambacho kilifanyika katika mwanguko wa mwanadamu,
And we learn a thing or two from what Adam did.
na tujifunze jambo moja au mawili kutoka kwa kile ambacho Adamu alifanya.
And from there, you'll be very sensitive when you are walking on this salvation.
Na kutoka hapo utakuwa makini sana unapotembea katika wokovu huu.
Number one, in chapter 2, the Lord gave Adam and Eve the instructions.
Nambari ya kwanza, katika mlango wa pili, Bwana aliwapa Adamu na Hawa maagizo.
So nobody is ignorant.
Hivyo basi hakuna yule ambaye hajui.
Tell your neighbor, nobody is ignorant.
Ambia jirani yako, hakuna asiyejua.
We know what is needed.
Tunajua kinachohitajika.
Only that we always form Our own marking scheme.
Ni vile tu huwa tunatengeneza marking scheme yetu wenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have been given an exam
Umepewa mtihani
and you're not waiting for the examiner to mark your paper.
na haumngojei yule aliyekutahini asahihishe karatasi lako.
You are making your own marking scheme.
Unatengeneza karatasi lako la majibu.
And you want to use your marking scheme to mark your paper.
Unataka utumie karatasi lako la majibu kusahihisha karatasi lako.
Hiyo ni mtihani kweli.
Hiyo ni mtihani kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
What do I mean? The standards of the Lord, they remain.
Namaanisha nini? Viwango vya Bwana vinasalia.
Whether you fall today or tomorrow, they will never change.
Hata uanguke leo ama kesho, Hazitawahi badilika.
God, He is God.
Bwana yeye ni Mungu.
Whether you are a pastor who is preaching like me,
Hata kama wewe ni mchungaji ambaye anahubiri kama mimi, ukianguka,
if you fall, don't think that God will now change the marking scheme
usidhani ya kwamba sasa Bwana atabadilisha karatasi ya usahihishaji ili kwamba ikalingane na mwanguko wako.
to fit your fall. God, He is God.
Bwana Mungu yeye ni Mungu,
And He does not respect anybody.
naye hamheshimu mtu yeyote.
Only Him, He is the Lord.
Yeye peke yake tu ndiye Mungu.
Up to there we are agreeing.
Hadi hapo tunakubaliana.
After agreeing with that one,
Baada ya kukubaliana na hilo,
Adam was given instructions.
Adamu alipatiwa maagizo.
The way this church has been given instructions every day, hata kama you are a first-time visitor,
Jinsi hili kanisa limepewa maagizo kila siku, hata kama wewe ni mgeni wa mara ya kwanza,
as at now you know what is right and what is not right.
hadi sasa unajua nini mbaya na nini nzuri.
You cannot be ignorant.
Hauwezi kosa kujua, unajua.
You know. And so, after Adam was given instruction,
Na hivyo basi, baada ya Adamu kupatiwa maagizo, sasa Hawa
now Eve, she knows the instructions, but now she has made an alliance with the devil.
anajua maagizo, lakini sasa amefanya makubaliano na shetani.
Another old man told me one day, be careful with the woman.
Mzee fulani mmoja aliniambia siku moja, makinika sana mwanamke.
A woman made an alliance with the devil.
Mwanamke alifanya mapatano na shetani.
As you deal with the woman, be careful with, ama hiyo niseme kwa mkutano ya wazee peke yao.
Unaposhughulika na mwanamke,
Be careful with a woman.
makinika sana na mwanamke.
Have you ever talked to the devil? Yeah, ashaongea naye shetani.
Je, umewahi zungumza na
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Eve, she made an alliance with the devil.
Hawa alifanya mapatano na shetani.
That is the first place you need to be very careful.
Hapo ndipo mahali pa kwanza ambapo unastahili kumakinika sana.
The devil will always tell you,
Shetani kila mara atakwambia,
wewe ni mama askofu.
wewe ni mama askofu, wewe ujue yako, kesi yako ni tofauti, yako inaeleweka.
Wewe ujue yako, kesi yako ni tofauti. Yako inaelewe. That is the alliance with the devil.
Hayo ni mapatano na shetani.
Because when I heard the visions of the Lord,
Kwa maana niliposikiza maono ya Bwana,
the Lord came for only holy people.
Bwana aliwakujia tu watu watakatifu.
I did not hear he took Mama Bishops.
Sikusikiza ya kwamba alichukua mama askofu. Hapana,
He took holy,
alichukua watakatifu, watu watakatifu.
holy people. So the devil will always want to make you
Basi shetani kila mara atakuwa anataka akufanye
as if you are above the law.
kana kwamba wewe uko juu ya sheria.
You know, wewe, you only wedded the other day.
Unajua wewe ulifanya tu harusi hiyo siku hiyo majuzi majuzi tu hapa.
You just need to relax and enjoy your marriage and enjoy.
Unahitaji tu kutulia kidogo na ufurahie ndoa yako na ufurahie.
And you also, you say, now by the way, I've been serving God.
Na wewe pia unasema, hata nimekuwa nikitumikia Bwana
Senior youth, oye. Every morning evangelism.
kila asubuhi uinjilisti, sasa nimeoa,
Now I'm married. Let me relax.
wacha nitulie.
That is the alliance of the devil.
Hayo ni mapatano ya shetani.
When you start relaxing at that time, that is when he will hit you hard.
Unapoanza kutulia katika wakati huo, hapo ndipo atakugonga sawa sawa.
You will never wake up from that.
Hautawahi amka kutoka hapo.
Alliance with the devil is when he comes to soothe you out.
Mapatano na shetani ni wakati anapokuja kukupapasa.
He's soothing you and showing you the umeteseka.
Anakupapasa
Hiyo decoration mama, umekuaga tu peke yako peke yako. Hii mwaka hata ujipatieko leave.
Na kukuonyesha kwamba hayo mapambo ambayo umekuwa ukifanya, wakati mwingine unajipata peke yako. Mwaka huu hata wewe jipatie wakati wa likizo.
And so you get a serious servant in the house of the Lord.
Na kisha unapata mtumishi wa kumaanisha katika nyumba ya Bwana amekosa Jumapili, kesho hayupo.
Amemiss Sunday. Tomorrow is not there. Kumbe the devil ameanza kumsoothe.
Kumbe shetani ameanza kumpapasa.
You have been serving.
Wewe umekuwa ukitumika, tulia pia kidogo, tulia pia.
Relax pia. Relax pia. Alliance with the devil.
Mapatano na shetani.
And so after that, Genesis chapter 3.
Na hivyo basi baada ya hapo, Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3.
Genesis chapter 3.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3.
Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, "Did God really say you must not eat from any tree in the garden?"
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kwamba msile matunda ya mti wowote wa bustanini?
The woman said to the serpent, We may eat fruit from the tree in the garden, but God did say you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die."
Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani wala kuugusa, la sivyo mtakufa.
The first thing that is raised up there,
Jambo la kwanza ambalo limekwezwa mahali hapo,
the devil will always attack your mind first
shetani mara ya kwanza atavamia mawazo, akili zako
by throwing doubt in your salvation.
kwa kurusha shaka katika wokovu wako.
He throws doubt in the ministry you've been doing.
Anarusha shaka katika ile huduma ambayo umekuwa ukifanya.
You are always going out for evangelism.
Kila mara unaondoka unaenda katika uinjilisti, unaifanya hakika.
You are really doing it. The Lord is even appreciating.
Bwana hata anashukuru.
But the devil throws doubt.
Lakini shetani anarusha shaka.
Naona serve Mungu kweli.
Na wewe unamtumikia Mungu kweli?
Hii kiatu yako naenda na evangelism imekulika one side. Hii ni Mungu na serve. He's throwing that
Anarusha hiyo shaka katika moyo wako.
in your heart. Did God really say?
Je, Mungu alisema kweli?
That is number one thing.
Hilo ndilo jambo la kwanza.
The devil will always come to bring doubt in your salvation.
Shetani kila mara atakuja kurusha shaka katika wokovu wako.
Did God really say?
Je, Mungu hakika alisema?
That's why you hear questions. Is it really bad?
Ndiposa unasikiza maswali kama, je, ni mbaya kweli?
Nisuke tu nywele yangu, ni yangu, sio peace.
Nisuke tu nywele yangu sio peace.
Did God really say?
Je, Mungu alisema kweli?
Did God really say?
Je, Mungu alisema kweli?
Na mama ujue sasa mimi huwa ninapika, nafanya nini? Is it good? Questions you always pose.
Maswali ambazo huwa zinakuja,
You realize the devil has thrown doubt in your mind.
unapata kwamba shetani amerusha shaka katika akili zako.
If you are alert in the spirit, don't allow it to go any further.
Iwapo uko makini katika roho, usiruhusu iende umbali mwingine.
Never doubt the Lord your God.
Usiwahi kumshuku Bwana Mungu wako.
Daniel has told us his kingdom will last forever.
Danieli ametuambia ya kwamba ufalme wake utadumu milele.
Don't listen to the lie of the devil
Wala usisikize uongo wa shetani anapoleta shaka katika wokovu wako.
when he brings doubt in your salvation. You have been tarmacking, tarmacking, and any job you get, somebody wants to sleep with you fast.
Umekuwa ukitafuta kazi, ukitafuta kazi, na kazi ambayo unaipata, mtu anataka alale na wewe kwanza, unaikataa, unapata ingine,
You declined it. You got another one. You are, in fact, ulibaki tu wawili.
hata mlibaki tu wawili.
And then they said, choose.
Alafu anasema chagua,
Are you ready to lale na wewe upate kazi?
uko tayari tulale nawe upate kazi?
I said no.
Anasema hapana.
And when you leave that office, you start doubting.
Na ukiondoka hilo ofisi unaanza kushuku, Mungu,
Oh God, ama ningelala tu naye mara moja tu.
ama ningelala tunaye mara moja tu, mara moja tu,
Mara nipate tu hii kazi alafu sitalala naye tena.
nipate tu kazi leo utalala naye tena.
The lie of the devil.
Uongo wa shetani, uongo wa shetani, ataleta shaka.
The lie of the devil. He will bring doubt. Wewe unakaza sana.
Wewe unakaza sana.
Wale wengine si wanatengenezeaga wadosi magari.
Wale wengine si wanatengenezanga wadosi magari,
Kwani wewe unaacha gari bwana, matatu 100 unaacha.
wewe unawacha matatu 100, analeta shaka.
He brings doubt. And you know something funny?
Na unajua kila ambacho inapendeza, mambo haya yanapotendeka, unawachana mtu kama huyo.
When such things happen, you decline such a client. The following day,
Siku inayofuata
your house is locked.
nyumba yako inafungwa, hauna karo za shule, watoto wanalia,
You don't have school fee. The children are crying. I did wonder, did I make a mistake?
na kisha unaanza kusema
Ama ni Mungu alinitumia malaika nikaacha. Ama nadanganya. It happens. That is the time tomorrow, the following day, you will face trouble until you wonder, did I make a mistake?
hiyo ndio siku ambayo siku inayofuata utakumbana na taabu, kisha ujiulize, nilifanya makosa ama vipi?
But that is the doubt that the devil always bring in you.
Lakini hiyo ndio shaka ambayo shetani kila mara anakuletea.
Don't give in to the lie of the devil.
Usikubali uongo wa shetani.
So number one thing, the doubt.
Nambari ya kwanza basi, shaka.
Never doubt your God.
Usiwahi kutia shaka Mungu wako.
The Lord has said it is well.
Bwana amesema ni vyema, ni vyema.
It is well. He has said he has blessed us trillion times.
Amesema ametubariki mara trilioni.
I don't doubt it.
Mimi sishuku, ninaichukua.
I take it. Ama umedoubt.
Ama umetia shaka?
You are expecting vibunda vianguke.
Ulikuwa unatarajia vibunda vianguke?
No, the Lord has said it.
Hapana, Bwana ameisema.
The Bible continues by saying, verse 4, you will certainly not die, the serpent said to the woman, for God knows that when you eat from it, your eyes will be open and you'll be like God, knowing good and evil.
Mstari wa 4 inasema, lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, ninyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it.
Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza kwa macho, tena la kutamanika kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala.
She also gave it to her husband who was with her, and he ate it.
Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Number two, whenever sin crouches at your door,
Nambari ya pili, wakati dhambi inapokuvizia langoni mwako,
other than bringing doubt that you have sinned, kandona,
kando na kuleta shaka ya kwamba umefanya dhambi,
the next thing he brings is the lust of the eyes.
jambo la pili ambalo analeta ni kwamba ni tamaa ya macho.
And once the lust has come, sin is so contagious.
Na mara tu tamaa imeingia, dhambi inaambukiza mno.
That's why Eve, after eating the fruit,
Ndio sababu baada ya Hawa kula hayo matunda, akampa mumewe.
she gave it to the husband. Always I hear the deputy archbishop lamenting here.
Kila mara nasikia naibu askofu mkuu mwandamizi anaomboleza hapa.
We come to church and we have good examples to follow.
Tunakuja kanisani na tuko na mifano mema ya kufuata.
For example, there are people who are correspondent.
Kwa mfano,
They call the radio.
kuna watu ambao ni wanahabari wanapiga simu kwenye redio.
And I want to encourage the church, call the radio.
Nami nataka kuhimiza kanisa kwamba pigeni simu kwenye redio.
If you listen to yesterday's message, the Lord said, call the radio.
Ukisikiza ujumbe wa hapo jana, Bwana alisema kwamba pigeni simu kwenye redio.
Make sure you call the radio.
Hakikisha ya kwamba unapiga simu kwenye redio.
People in the church here, they call the radio.
Watu hapa kanisani wanapiga simu kwenye redio.
Have you ever copied them?
Je, umewahi kuwa?
Hata tu siku moja tu sikie leo Pastor Jacqueline Bitutu kutoka Huruma, mimi hapa tuko na wamama. Do we copy that?
Je, huwa tunaiga hiyo?
Have you ever copied that?
Je, tumewahi kuiga hiyo?
People don't copy what is right.
Watu hawaigi matendo mema yaliyo mema.
Instead, they will copy what is wrong.
Badala yake watafuata yaliyo mabaya.
If they come in and get a pastor who never sits in the church,
Wanapokuja na kupata mchungaji ambaye huwa aketi kanisani, kila mara anatembea kule nje, watafuata hiyo.
always walking out there, they will copy that. And yet their bishop is always seated here until the end.
Na askofu kila mara ameketi hapa hadi mwisho.
They don't want to copy their bishop.
Hawataki kufuata hiyo.
Sin is contagious.
Dhambi inaambukiza sana.
Be careful with sin.
Makinika na dhambi.
Once you get sin, utaambukiza mwenzako.
Mara tunapopata dhambi utaambukiza mwenzako.
That's why here it is rebuked, so that you may not affect the people around you.
Ndiposa hapa inakemewa, ndio ili kwamba usije ukawadhuru watu walioko katika mazingira yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now he gives the husband, and the husband ate.
Sasa anampa mumewe, na mumewe pia akala.
Even though I realize that statement is so detailed
Nami ijapokuwa nimegundua ya kwamba hiyo kauli iko na vipengee vingi sana Na ufunuo kubwa sana.
and with big Revelations. We'll handle there next time.
Tutashughulikia wakati ujao.
Verse 7.
Mstari wa 7.
When the eyes of both of them were open and they realized they were naked, so they sewed fig trees together and made coverings for themselves.
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona ya kwamba wako uchi. Hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
Meaning, whenever you sin, the Lord will always open your eyes to see.
Inamaanisha kila mara unapotenda dhambi, Bwana kila mara atafungua macho yako uone.
But the problem with man is that they want to bring their own solution.
Lakini shida na binadamu ni kwamba wanataka walete suluhisho zao wenyewe.
They think they will do it.
Wanadhani ya kwamba wataifanya.
They take leaves, and we know that leaves are temporary,
Wanachukua majani, na unajua majani hayadumu, hayadumu kabisa.
very temporary, and they sew and covered their nakedness.
Na kisha wanatengeneza na wanafunika uchi wao.
Why are they covering their nakedness?
Kwa sababu gani wanafunika uchi wao?
They are ashamed.
Wanaona haya, wanaona aibu, wanaibika.
When you sin, shame comes.
Unapotenda dhambi, aibu inakuja.
And this shame, it is so unfortunate
Na aibu hii ni ya kusikitisha sana,
that it will always not lead you to repentance.
ya kwamba kila mara haitawahi kukupeleka katika toba,
But it leads you to covering, making a temporary solution.
bali inakuongoza kwa kufunika, kutengeneza suluhisho isiyodumu.
Temporary solution to cover that sin.
Suluhisho isiyodumu, kufunika hiyo dhambi.
And if you continue down there, in verse 8, the word of God says, Genesis, then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden.
Na unapoendelea hapo chini katika mstari wa 8, neno la Bwana linasema, Mwanzo, ndipo yule mwanamume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani. Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi?
Whenever sin crouches your heart,
Wakati wowote ambapo dhambi inakuvizia moyoni mwako, kila mara unapoanguka katika dhambi,
whenever you fall in sin, be careful not to run away from your God.
makinika sana, usimtoroke Bwana Mungu wako.
Only God can save you.
Ni Mungu pekee anayeweza kukuokoa.
But that is the time somebody doesn't come to church.
Lakini hiyo ndio wakati mtu haji kanisani,
He doesn't go to fellowship.
haendi katika ushirika,
He doesn't come for worship practice.
hakuji kwa ajili ya mazoezi ya ibada.
Now, who will restore you?
Ni nani atakaye kurejesha?
And how will you be restored?
Na utarejeshwa vipi?
Now, kuji church.
Na hukuji kanisani,
Where will your restoration come from?
urejesho wako utatoka wapi?
They hid from God.
Walitoroka, walijificha toka kwa Mungu, na ilhali Bwana Mungu mkuu peke yake ndiye ana nguvu za urejesho.
And yet only God has power to restore them. They have covered their nakedness.
Wamefunika uchi wao,
And when they heard the voice of God, they hide from God.
na waliposikiza sauti ya Bwana walijificha kutoka kwa Bwana.
I want to encourage the Church of Christ.
Nataka nilihimize kanisa la Kristo,
If you'll understand the gravity of sin
iwapo utaelewa uzito wa dhambi
and hate sin,
na kuchukia dhambi, basi kwa sababu dhambi sio mwanajamii wako.
because sin is not your relative. When it comes into your life, it does not come to say hello.
Inapokuja katika maisha yako, haijakuja kusema hello,
He has come to destroy you eternally.
imekuja kukuangamiza milele.
So you need to hate it eternally.
Basi unahitaji kuichukia milele.
And when you realize that you have fallen,
Na unapogundua ya kwamba umeanguka,
and when I'm saying you realize, meaning it is not deliberate.
na ninaposema kwamba ukigundua inamaanisha sio ya kimakusudi,
Because ikiwa ya kimakusudi, that is something else.
maana ikiwa kimakusudi hiyo ni jambo lingine.
If you sleep and fall,
Ukiteleza na kuanguka,
don't run away from your God.
usimtoroke Bwana Mungu wako.
If there is anywhere where you need to be cleansed,
Iwapo kuna mahali ambapo unastahili kutakazwa, ni hapo mguuni pa Bwana.
it is at the feet of the Lord. If you are a pastor and you have fallen, you come here and you sit there.
Iwapo wewe ni mchungaji na umeanguka, unakuja hapa na unaketi pale, unaona wachungaji wengine wakihudumu, lakini huwezi hudumu.
You see other pastors ministering, but you cannot minister. It causes you to cry and tell the Lord, I have ashamed you, and bring the right repentance.
Inakusababisha ulie, umwambie Bwana, nimekuaibisha, na kuleta toba ya kumaanisha.
But when you lock yourself in the house, after some 3 weeks, hata wakunipigia simu, hata wakunitafuta, hiyo ni church kweli?
Lakini ukijifungia kwenye nyumba, baada ya wiki 3 fulani, hata wakunipigia simu, hata wakunitafuta, hiyo ni kanisa kweli?
Na huyo ni mshirika kweli? Let me ask you. Na wewe ni mshirika kweli?
Na wewe ni mshirika kweli?
Situulizane maswali.
Situulizane maswali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hawakunipigia simu.
Hawakunipigia simu.
Pastor wangu hajanitembelea.
Mchungaji wangu hajanitembelea.
Sijui nani hajafanya nini.
Sijui nani hajafanya nini.
You are now making excuses not to repent.
Sasa unaleta vijisababu ili kwamba usiweze kutubu.
And it is very sad.
Na inahuzunisha sana.
If it will take long,
Iwapo itachukua muda mrefu,
your heart will become calloused.
moyo wako utafanyika mgumu.
Irredeemable.
Haiwezi kukomboleka.
You can never be redeemed.
Haiwezi kukombolewa.
When somebody comes to you, you don't see your sin.
Mtu akikujia, hauoni dhambi zako, unataka mimi nitubu.
You want me to repent. You see my sin, but you don't see your sin.
Unaona dhambi zangu, lakini hauoni dhambi zako.
That is another sign of being calloused. Uko na moyo mgumu.
Hiyo ni ishara nyingine ya kuwa na moyo mgumu.
That whenever there is any correction,
Ya kwamba wakati wote ambapo kuna marekebisho ya hali yoyote,
you have never, you hauoni makosa yako.
wewe kila mara haujawahi ona makosa yako.
You are an angel.
Wewe ni malaika.
But any other person around you is evil.
Lakini watu wote wengine walio katika mazingira yako, wao ni waovu.
If there is any sign like that in your life,
Iwapo kuna ishara kama hiyo katika maisha yako, amka kutoka kwa usingizi.
wake up from the slumber. Your heart is becoming calloused.
Moyo wako unakuwa mgumu, unafanyika mgumu.
Unafanyika mgumu. You will never be redeemed.
Hautawahi kukombolewa, kwa sababu
Because once the devil enters your heart, the next thing he gives you is pride.
mara tu shetani ataingia moyoni mwako. Jambo lingine ambalo nakupa ya pili ni kiburi.
And there was a teaching we got here the other time from Mama Vivian.
Na kuna mafundisho ambayo tulipata hapa kutoka kwa Mama Vivian ya kwamba kiburi
That pride, it makes you become above the blood of Jesus.
inakusababisha ujiinue juu ya damu ya Yesu.
You are above.
Uko juu ya damu.
You are above.
Uko juu.
And so, when people love you
Hivyo basi, wakati watu wanakupenda na wanakujia wewe, wanakwambia umetenda dhambi, si nishatubu, si mnisamehe.
and they come to you and tell you you have sinned. Asinisha tubu, simnisamee. They want to be forgiven without repentance.
Wanataka wasamehewe pasipo na toba.
They want to be let go without going through the whole process of the shame.
Wanataka waachiliwe waende pasipo na kupitia mchakato mzima wa aibu.
The shame that will cause you with anger reject this sin.
Aibu ambayo itakusababisha kwa hasira kukataa dhambi hii, kwa uchungu kukataa tendo hili
With bitterness reject this act and cling on the Holy Spirit
na kumkwamilia Roho Mtakatifu na ukombolewe.
and you'll be delivered. Instead, this pride
Badala yake hiki kiburi
will tell you you are okay.
itakwambia hapana, uko sawa, watu hawa wote ni wabaya, huwezi aibika.
All these other people are wrong. Huwezi aibika. Hawa watu wote kwani nani wamesoma kuniliko mimi?
Hawa watoto kwani nani amesoma kuniliko mimi?
He now brings in other things that are not making sense.
Sasa analeta mambo mengine ambayo hayana maana.
Be careful.
Makinika.
When it reaches that you cannot see your sin,
Ikifika ya kwamba hauwezi ona dhambi zako, kiburi haiwezi kusamehewa.
pride can never be forgiven. I heard that the other time from the mega prophet. I was shocked
Nilisikiza kutoka kwa manabii wakuu wa Bwana nikashangazwa sana
that the sin that can never be cleansed is pride.
ya kwamba dhambi ambayo haiwezi kutakazwa ni kiburi.
Because once you are proud, you can never humble to repent.
Kwa maana mara tu umekuwa mwenye kiburi, hauwezi nyenyekea kutubu,
So you will never be forgiven.
basi kila mara hautawahi samehewa.
Are you understanding why pride can never be forgiven?
Je, unaelewa kwa nini kiburi hakiwezi samehewa?
It's because you cannot humble and face the shame and face the shame and carry the cross and tell the Lord, I am a sinner.
Ni kwa sababu hauwezi nyenyekea na kukumbana na aibu, na kukumbana na aibu, na kubeba msalaba, na umwambie Bwana, mimi ni mtenda dhambi.
I always look at the book of Isaiah, where Isaiah said, oh, my righteousness are filthy rags before the Lord.
Kila mara natazama kitabu cha Isaiah ambapo Isaiah anasema, oh, uhaki wangu ni matambara machafu mbele za Bwana.
Even if I say that I do evangelism, even if I say I have done ABCD,
Hata nikisema kwamba nafanya uinjilisti, hata nikisema kwamba nimefanya ABCD, lakini uhaki wangu ni matambara machafu mbele za Bwana.
but my righteousness are filthy rags before the Lord. I need the blood, the blood of Jesus to justify me.
Nahitaji damu, damu ya Yesu inihesabie haki.
Only the blood of Jesus is the atonement.
Ni damu ya Yesu peke yake ndiyo ukipatanishi, wala sio nguvu zetu, sio pesa zetu, sio wema wetu, kwa sababu Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tunahesabiwa haki kupitia kwa Yesu Kristo.
It is not our effort. It is not our money. It is not our goodness. Because the Bible says, all have sinned, run short of God's glory, but we are justified through Jesus Christ. When you take Jesus, you get the justification.
Unapompokea Yesu unapata kuhesabiwa haki, lakini kiburi inapoingia,
But when pride comes,
Mtu fungua macho yako na unaona.
When pride comes, it locks the door of atonement.
Wakati kiburi kinaingia, inafunga mlango ya kupatanishwa.
Now you think you can do it your own.
Sasa unadhani ya kwamba unaweza jifanyia mwenyewe, na uhaki wangu ni matambara machafu mbele za Bwana.
Yet my righteousness are filthy rags before the Lord. Whether I do what, whether I feed the hungry, whether I pay rent for the whole church,
Hata nifanye nini, hata nilishe wenye njaa, hata nilipie kanisa nzima kodi ya nyumba,
whether I do all the goodies people would say,
hata nifanye mema yote ambayo watu watasema, uhaki wangu ni mavazi matambara machafu.
my righteousness, they are filthy rags. And that's why today, as I finish up, I want to pray with somebody.
Na ndio sababu leo hii ninapomalizia, nataka niweze kuomba na mtu.
You look inside your heart, you have seen sin.
Tazama ndani ya moyo wako, umeona dhambi.
Sin has been bringing you down.
Dhambi imekuwa ikikushusha chini na hauwezi ukajidanganya.
And you cannot lie to yourself. You know it very well.
Unaijua vyema kabisa, unaifahamu fika kabisa.
You know it very well. You know that sin.
Unajua hiyo dhambi,
You know the mpango wa kando you have.
unajua huyo mpango wa kando ambao uko naye, unajua huo ufisadi ndani yako, unajua viwango vya Bwana.
You know the corruption in you. You know the standards of the Lord. Where is this person who is telling the Lord, my righteousness, they are filthy rags before you.
Yuko wapi mtu huyu ambaye anamwambia Bwana, uhaki wangu ni matambara machafu mbele zako, nahitaji damu,
I need the blood, the atoning blood of Jesus.
damu ya upatanishi ya Yesu, nahitaji damu,
I need the blood, the atoning blood of the Messiah.
damu ya upatanishi ya Masihi.
You check where the sin is taking you.
Unatazama mahali ambapo dhambi inakupeleka,
You check where sin has thrown you.
unatazama mahali ambapo dhambi imekurusha.
He has blocked the door of atonement.
Amefunga kwa upatanishi, amefunga mlango.
He has blocked the door. Service away.
Tazama, ameondoa ibada yako.
Now you are not serving the Lord.
Sasa humtumikii Bwana, una vijisababu.
You have excuses. Sin is deadly.
Dhambi ni ya kutisha.
Where is